Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Ni siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika siku ya Ijumaa kati ya dakika 5 mpaka 10, leo tutakumbushana kuhusu umuhimu wa mtu kuwa na haya na vigawanyo vya haya. Haya imegawanyika katika makundi mawili. Kuna mwanadamu kuwa na haya ya kimaumbile ambayo ni kuwaona haya wanadamu wenzako, na kuna mwanadamu kumwona haya Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ndilo kubwa linalotakiwa katika maisha yetu. Na haya ni katika maumbile ya Muislamu. Muislamu unapokuwa umekosa haya, basi umeondoa sehemu katika imani yako kwa kule kukosa kwako haya. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi wanadamu kuwa bora kuliko viumbe wengine pale alipotuambia walakad karramna bani adam, kwa hakika wametukuzwa wanadamu. Kutukuzwa kwetu wanadamu ni kwamba sisi tuna akili na wanyama wana akili, sisi tuna bongo, wanyama wana bongo, sisi tuna moyo, wanyama wana moyo, lakini akili zetu sisi na akili za wanyama ni tofauti. Mnyama akili yake ni kwenda kutafuta chakula, mnyama akili yake ni kuzaa, mnyama akili yake, hii ndio akili ya mnyama. Lakini wewe mwanadamu ni pamoja na kuona haya pale ambapo utakuwa unafanya vitu ambavyo si vya kibinadamu, ni pamoja na kuona haya pale unapokuwa unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika mwanadamu ameumbwa katika umbile zuri. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha mwanadamu huyu huyu akafanywa ni wa chini kuliko walio chini. Ikiwa mwanadamu utafanya vitendo ambavyo si vya kibinadamu, basi wewe utakuwa ni bora mnyama kuliko wewe, na hii ni sehemu mbaya mwanadamu kujiweka. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna likulli dini khuluqa, kwa hakika kila dini ina hulka zake, kila dini ina tabia zake. Wa inna khuluqa alislami alhaya, na tabia ya dini ya Kiislamu ni Muislamu kuwa na haya. Kwa hiyo ikiwa Muislamu utakuwa huna haya, unafanya vitendo ambavyo si vya kuona haya, basi ujue wewe unajitoa katika imani, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema, innal haya wal iman qurina jamia, kwa hakika haya na imani ni vitu vimeshikana pamoja. Vitu hivi imani na haya ni vitu viko pamoja. Fa idha rufia ahaduhuma, kikiondoshwa kimoja, rufia akhar, kitaondoka cha pili. Ikiwa wewe utaondokana na imani katika moyo wako, na haya itaondoka. Kwa hiyo pale unapomwona mwanadamu, mfano mtoto wa kike anajiweka uchi kwenye mavideo, anatuma kwenye ma Snapchat, anaweka kwenye ma TikTok, anacheza viuno, yani huyu ameshindwa kuwa na haya kwa sababu ameshindwa kuwa na imani. Lakini mwenye imani yake hawezi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo vitu hivi vinaendana pamoja. Na mfano huu, angalia Pale baba yetu Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza pale alipokatazwa kula tunda, yeye na mke wake peponi wakala lile tunda. Allah anaeleza ya kwamba baada ya kula tunda lile walionana tupu zao, kitu ambacho kabla ya hapo hakikuwepo kwao. Baada ya kuonana tupu zao wakaanza kukimbiana, kila mmoja akitafuta majani akijifunika. Haya ndiyo maumbile ya binadamu aliyekuwa halisi. Ukifika mahali wewe unaona haya wanadamu wenzako, unamuona haya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe imani yako na Uislamu wako umekamilika. Lakini ikifika mahali wewe huoni haya wanadamu wenzako, humuoni haya mzazi wako, yani wewe unafanya mambo ya kishenzi bila kujitizama, mimi nina wazazi, mimi nina ndugu, mimi nina jamaa, mimi nina mume, mimi nina mke, hujali, basi wewe ubinadamu wako umepungua. Katika hadithi iliyopokelewa na Said bin Yazid radhiyallahu anhu, anaeleza alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuhusie, nipe usia ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usika an tastahia min Allahi ta'ala kama tastahia min arrijali salih min qaumik, na kuhusia kumuona Allah subhanahu wa ta'ala haya kama vile unavyomuona mtu mwema katika jamaa zako. Yani ikiwa wewe una jirani yako, una mke wako, una mume wako, una ndugu yako, una jamaa zako ambaye wewe unamuona haya, basi wa kuona haya zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huyu huwezi kumficha kitu chochote, anakuona. Wanadamu unaweza kuwaficha, unaweza ukenda ukajifungia ndani ya chumba ukafunga milango ukaweka mapazia watu wasikuone, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Na pembeni yako Allah amekuwekea malaika, kuliani kwako, kushotoni mwako kuna malaika. Hawa wanakushuhudia na wanaandika kila unachokifanya. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Yasin ameeleza akasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna nahnu nuhyi almauta, hakika sisi tunawafufua waliokufa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunaviandika vile walivyovitanguliza na watakavyoviacha huku nyuma yao, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu kimehifadhiwa katika kitabu. Kwa hiyo ujue pale unapofanya jambo kwamba jambo hili halipiti patupu. Uwe na haya unapotaka kufanya. Kesho utakwenda kusimamishwa mbele za watu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama, katika moja ya jina ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amejipa siku hii, anaita yauma tubla sarail, siku zitakapofichuliwa siri za watu. Na kwa bahati mbaya sana, katika hadithi iliyopokelewa na Abi Umama radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, idha saratka hasanatuka, yakikufurahisha mema yako, umefanya jambo mema ukafurahi kabisa, wasaatka sayiatuka, na yakakuhuzunisha yale mabaya yako, fa anta mu'min, wewe ni mu'min. Sasa watu wanafanya mambo mabaya kisha wanayashangilia. Ulikwenda huko jana ukafanya vituko vyako, Allah akakustiri, watu hawakukuona, kisha unakuja unajifakhiri mbele za watu, unatangaza mbele za watu. Hili ni jambo baya sana. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi na vizazi vyetu na dada zetu na ndugu zetu wa Kiislamu wawe na haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe pale tunapomkosea. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.